Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Na leo tunaletea style nzuri kabisa, style ambayo unaweza ukabana kwenda nayo sehemu yoyote, hata bibi harusi anaweza kabana. Tunaanza kwa kuweka nywele zetu maji, unaweka nywele zako maji kabisa. Lengo la kuweka nywele maji ni ili zilainike na pia zisikusumbue hata wakati wa kuchana. Kwa hiyo utaweka nywele maji afu utakuwa kama unazisinga singa. Ukimaliza kuweka nywele maji, unapaka mafuta vizuri kabisa, hakikisha mafuta yanakolea, na ukiweka nywele maji mafuta hukolea vizuri. Alafu ukimaliza sasa unakata mstari hapa kwenye hii style, yani unakata mstari wa kwa mbele hapa, yani karibia na usawa wa jicho. Unakata kwa kushusha usawa wa sikio. Kama unavyoniona hapa, nimekata mstari wangu vizuri kabisa na ushusha kwenye usawa wa sikio. Na hichi ndo kistaili, yani ni kistaili fulani hivi cha mbele. Mbele unaweka nakshi nakshi, alafu nyuma una bana zako vizuri tu kabisa. Nitakata mstari wangu pale vizuri bila kuchoka, yani usichoke, ukiona jiremba hautaki kuchoka. Unaona nimekata mstari wangu vizuri kabisa, alafu za nyuma nazichana ili zisinichanganye. Nitazibana vizuri ili nishughulike kwanza na hii ya mbele. Nimezibana pale kabisa, alafu hii ya mbele sasa nakuja naichana na yenyewe, alafu naanza kuisuka. Kwenye kuisuka utasuka unavyopenda, unaweza ukasuka kwa njia ya nandi, njia ya njia tatu au kwa njia ya mbenjuo, lakini lengo hii ya mbele isukwe. Na maana ya mbele kuisuka ni kwa sababu baadaye nitakuja kuweka kitu hapa ambacho ndo staili yenyewe sasa. Kwa hiyo hakikisha unaisuka vizuri kabisa. Usihofu kuhusu hapa mstari kutokunyooka, lakini unatakiwa unyooshe mstari. Kama mimi hapo nimeunyoosha vizuri kabisa, lakini nywele zinaingiliana, haina tatizo sana kwa sababu haitaonekana mwisho wa siku, utaona. Naisuka vizuri kabisa. Naisuka kuishusha chini kwenye sikio kutokea pale mwanzo wa jicho. Yaani utaangalia na kichwa chako kilivyokaa. Kwa kuwa kichwa changu kina urembo hapa kwa mbele, yani kina hichi tunaita kinini hichi kipuma. Kwa hiyo ndio maana nimekatia kuanzia kwenye jicho ili hichi kistaili kije. Mwingine anaweza kakatia hapa mwanzoni, mwingine akakatia huku mwanzoni kabisa wa jicho, mwingine akakatia katikati. Yani ni wewe tu unaangalia ni wapi unapendeza. Pia unaweza ukaigeuzia upande wowote. Mimi nimeamua kugeuzia huu upande kwa sababu upande ndio naupenda kuwekea nakshi, afu ni naona unaninogea sana. Kwa hiyo utaisuka nywele yako pale vizuri. Ukishamaliza kuisuka na kale kamkia unakasuka kabisa, unahakikisha haifumuki. Na kwa kuwa hizi nywele zako zilikuwa na maji maji kipindi unaanza kuzitengeneza, angalia zisije zikakusumbua sana. Kwa hiyo utasuka tu kwa umakini vizuri pale. Unaona nimemaliza kusuka hapa vizuri kabisa, naanza kuzilaza yani zote ili zilale, kwa sababu huu mtindo unatakiwa hapa mbele ndo uwe na muonekano. Kwa hiyo nitazilaza vizuri, alafu nakuja naweka jeri yangu naweka nakshi nakshi. Si unajua tena masuala ya nakshi, yani nakshi ndio urembo wa mwanamke. Msiache nakshi, nakshi zinaficha vitu vingi, nishawaambia jamani, wapenzi wangu wazuri. Kwa hiyo mimi nitaweka zangu nakshi pale kama unavyoniona, alafu nikimaliza nachukua bambucha. Unaweza ukachukua pia rasta. Nachukua mimi bambucha, napenda kutumia bambucha kwa sababu bambucha ni kubwa. Alafu nalikata mapande mawili, yani naligawa. Alafu hii niliyoigawa naichukua katikati yake, yani naikunja nusu, alafu naisuka njia tatu. Yani ni sawa sana nimeikunja tu. Hichi nilichokiweka kila babendi kwa katikati ni ili kinisaidie wakati wa kusuka niweze kusuka kwa uzuri. Lakini nikimaliza nitakitoa, chenyewe hakina kazi sana. Unaweza ukaweka hata kakibanio, kama una raba bendi, haina shida. Kwa hiyo unaona nimesuka njia tatu vizuri kabisa nywele yangu. Nikimaliza natoa kale karaba bendi. Alafu ukimaliza unakuwa hii nywele kama unainenepesha kidogo hii ya bambucha hii. Alafu hakikisha una vichupio vingi. Hivi vichupio huwa vinauzwa 500 kwa 1000. Kwa hiyo ukiwa navyo vingi ndio vitakuwezesha kubana hii style, bila vichupio hauwezi. Ukimaliza lile ulolisuka lile libutu unaanza kulibania pale, yani kwa vile vichupio vyako tu ni kama unalilazia. Unaona nalaza vizuri kabisa pale.
Hakikisha unalaza kwa uzuri, yani bila kuchoka, na vichupio vishike kabisa. Unaweza ukaweka mbele na nyuma ili kuhakikisha vimeshika, hata mtu akikupiga kikumbo kisidondoke, maanake mbele za watu mtu anaweza akakuonea gere. Kwa hiyo nikimaliza naweka na urembo urembo. Hii nakshi usiache kuweka nakshi, maanake itaonekana kama pembe la ng'ombe ukiacha kuweka nakshi pale vizuri. Kwa hiyo ukiweka nakshi kitu kinaonekana cha tofauti kabisa, yani mtu akikuona anakuwa haelewi ni nini hichi. Kama unavyoniona hapo, yani nimeweka nakshi imebadilika kabisa, yani imeanza kuwa ngali ngali. Mtu anaweza kajiuliza huyu ni bibi harusi ni kitu gani? Haya, unakuja hizi za nyuma huku unazichana sasa vizuri. Pale ulichana tu ili zisikusumbue wakati wa kutengeneza hii ya mbele. Sasa unazichana vizuri kwa ajili na yenyewe kuzihudumia. Ukimaliza unachana, unabana kabisa vizuri, hakikisha umebana kwa staili ambayo nywele zote zimebana. Ukimaliza ile bambucha iliyobakia kwa mwanzo, yenyewe hauibani katikati, unaichukua kwa mwanzo, utaiwekea kiraba bendi au kakibanio kadogo kadogo vile, alafu unakuja unaingizia kwenye nywele yako. Ukiingiza kwenye nywele yako, unaisuka ile bambucha, kile kimkia cha kilichobakia unakisuka kwa njia mbili. Huku nyuma hakikisha unasuka kwa njia mbili ili ilete nakshi nzuri ipendeze yani. Kwa hiyo hichi kilichobakia nakisuka njia mbili, alafu nakizungusha hapo ili kishike vizuri kabisa kwenye nywele yangu. Alafu iliyobakia ndefu sasa, na nimeisuka ndefu kwa ajili ili nikija kuzungusha yani iwe kubwa kubwa. Ndio maana sikutaka kuizungusha kwa mara mbili, nimeizungusha kwa urefu wake. Kwa hiyo kama unavyoona hapo nimeizungusha tu njia mbili, alafu naanza kuizungushia kwenye nywele. Lakini kipindi naizungusha kwenye nywele nakuwa naweka na nini? Na vichupio. Naweka na vichupio ili ikaze vizuri kabisa kama unavyoniona hapo nimeiweka na vichupio kila sehemu naweka na bana, na kwa katikati unaweza ukaweka vichupio pembeni huko, yani uhakikishe pote imeshika. Na hichi kilichobakia hichi kipindi unabana nywele ya mbele na chenyewe unakibania humu kwenye ili la nyuma ili zote nywele zikae sawa. Unaona unabana vizuri kabisa mwenyewe, unabana na vichupio. Yaani lengo la hapa ninachobana hapa ni kuhakikisha kwa kuwa hii ni bambucha na haijashikizwa na kitu sana chochote. Kwa ndio maana nilikuwa naweka vichupio sana ili vishike. Alafu nikimaliza hii nywele ya mbele hapa, si unakumbuka kuna nakshi niliziweka huku pembeni kipindi nasuka hii pembe la ng'ombe langu ambalo nililiwekea urembo. Sasa hii iliyobakia hii naiwekea na yenyewe nakshi nzuri ili na yenyewe isiwe imekaa idle, yani isibakie mpweke. Na yenyewe naiwekea vinakshi nakshi fulani hivi kama unavyoniona hapo. Yani sina haraka kabisa, naweka nakshi. Lengo ni kupendeza, yani msiache kujipendezesha jamani, warembo wangu. Kila siku uwe na staili mpya mpya, hata mtu akikuangalia hakuchoki, mtaani hakuchoki, mume wako hakuchoki, yani mtu yoyote anayekuangalia anatamani kuwa wewe. Unaona, yani hapo karibia kabisa nimemaliza. Sema tu naongeza viurembo na nakshi nakshi, ila angalia, zingatia kwenye kuweka nakshi zako, nakshi zisiwe nyingi. Yani hapo ni sasa na nimemaliza kabisa, na mtindo wetu ndo huo mzuri kabisa. Huu mtindo wanaweza kabana bibi harusi, ukabana we mwenyewe unaenda kwenye send off, kitchen party, unatoka out na baby. Lakini pia wapenzi watazamaji, cha muhimu kabisa usiache kunifuatilia katika video zangu za kila siku zinazotoka. Pia kwenye mitandao ya kijamii aina zote ya mitandao napatikana, Facebook, Instagram, TikTok. Zaidi zaidi napatikana YouTube. Mafunzo ni bure kabisa. Ukifuatilia kwa Urembo na Princess Zey utapata mafunzo bure kabisa. Na tusiache kujipendezesha jamani, wapendwa watazamaji, na msiache kucomment jamani, kulike na kushare. Pia subscribe jamani, ili tuendelee kupendeza kila siku na kupata kila kinachotujia kila siku.